Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba yako binafsi kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo na kwa niaba ya kamati yetu, sasa niwasilishe taarifa ya shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo kwa kipindi cha kuanzia Januari mwaka 2017 hadi Januari mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai na kutuwezesha kuendelea na utekelezaji wa majukumu yetu kikamilifu. Nitumie fursa hii kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya sheria ndogo kumkumbuka aliyekuwa mjumbe wa kamati hii Mheshimiwa Leonidas Tutubert Gama aliyekuwa mbunge wa Songea mjini ambaye alifariki mwezi Novemba mwaka 2017. Tutaendelea kukumbuka na kuenzi mchango muhimu aliotoa kwa kamati hii pamoja na bunge kwa ujumla wakati wote alipokuwa mbunge, kwa kuiga mfano wake wa uwajibikaji. Tukumbuke kwamba wote tu wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Amen. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno haya ya utangulizi, kwa mujibu wa kanuni ya 117 fasili ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kuwasilisha taarifa ya mwaka ya shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo kuhusu matokeo ya uchambuzi wa sheria ndogo ili bunge liweze kuipokea na kuijadili taarifa hii pamoja na maoni na mapendekezo yake. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza inahusu maelezo ya jumla, sehemu ya pili inatoa matokeo ya uchambuzi wa sheria ndogo, sehemu ya tatu inahusu maoni na mapendekezo, na sehemu ya nne na ya mwisho ni hitimisho na uwasilishaji wa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu ya kamati ya sheria ndogo yameelezwa katika kifungu cha 11 cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge. Kwa mujibu wa kifungu hicho, kamati inalo jukumu la kuchambua sheria ndogo zilizotungwa na mamlaka mbalimbali ili kujiridhisha iwapo zimekidhi matakwa na masharti ya katiba, sheria mama na sheria nyingine za nchi. Madhumuni ya kanuni hiyo ni kuliwezesha Bunge kutekeleza mamlaka yake ya udhibiti ya utungaji wa sheria ndogo, yani parliamentary control over subsidiary legislation. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kwa makusudi kabisa kuchukua fursa hii kukumbusha kuwa sheria ndogo ni sehemu ya sheria za nchi kama ambavyo umekuwa ukieleza. Maelezo ambayo yanakubaliana pia na kauli ya wataalamu katika kitabu chao cha How Parliament Works. Naomba kunukuu maneno ya hayo kama ifuatavyo, ni sehemu tu ya maneno mengi yaliyoelezwa katika nini maana hasa ya sheria ndogo. Delegated legislation is law made by ministers or certain public bodies under powers given to them by acts of parliament, but it is just as much part of the law of the land as are those acts. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kutafasiri maneno hayo kwa kusema kuwa sheria ndogo zilizotungwa na mawaziri ama mamlaka fulani za umma chini ya madaraka yaliyokasimiwa kwao na bunge na sheria ya bunge, lakini sheria hizo ni sehemu ya sheria za nchi kama ilivyo kwa sheria zinazotungwa na bunge moja kwa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa ibara ya 64 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 pamoja na marekebisho yake, bunge ndicho chombo chenye mamlaka ya kutunga sheria. Aidha, ibara ya 97 ya Katiba imeliruhusu bunge lako tukufu kukasimu madaraka ya kutunga sheria kwa mtu yeyote au kwa idara yoyote ya serikali. Hata hivyo, ruhusa hii haiondoe wajibu wa msingi wa bunge wa udhibiti wa kundi hili la sheria za nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya tafsiri ya sheria za nchi sura ya kwanza imeweka masharti maalum yanayolipa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mamlaka ya udhibiti wa sheria ndogo zinazotungwa na serikali pamoja na vyombo vyake. Msingi huo unaipa kamati uwezo wa kufanya uchambuzi wa sheria ndogo kwa niaba ya Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna njia ambazo zinatumika kutekeleza majukumu ya kamati yetu, na naomba niseme kama ifuatavyo kwamba baada ya sheria ndogo kutungwa na mamlaka husika na kuchapishwa katika gazeti la serikali, sheria ndogo hizo zinatakiwa kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya tafsiri ya sheria kuwasilishwa bungeni ndani ya siku 6 ya vikao vya bunge katika mkutano husika. Masharti haya pia yanapewa nguvu na kanuni ya 37 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za bunge toleo la Januari 2010 inayosomeka kama ifuatavyo, na nukuu: nakala za matoleo yote ya gazeti pamoja na nyongeza zake zilizochapishwa tangu kikao cha mwisho cha mkutano wa bunge uliopita zitawasilishwa bungeni na waziri mhusika na kugawiwa kwa wabunge.
Hatua hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatoa fursa kwa Bunge kufanya uchambuzi wa sheria ndogo iliyowasilishwa bungeni kwa mujibu wa kifungu cha 38 fasili ya kwanza, kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya tafsiri ya sheria kikisomwa kwa pamoja na kifungu cha 11 cha nyongeza 8 ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ndogo ambazo hutungwa na vyombo mbalimbali vya serikali ambavyo Bunge limekasimu kwake madaraka ya kutunga sheria ni nyingi. Hivyo basi, kwa mujibu wa kanuni ya 117 fasili ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati imejiwekea utaratibu wa kutekeleza majibu wake kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kuandaa orodha ya sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa Bunge. Pili, kufanya uchambuzi wa awali wa sheria ndogo zote zilizowasilishwa. Tatu, kuandaa jedwali la uchambuzi wa kamati, yani matrix, linalobainisha matokeo ya uchambuzi wa kamati na kuliwasilisha serikalini kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ili kupata majibu ya hoja mbalimbali zilizoibuliwa kuhusu sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni. Nne, kukutana na wizara husika ili kupokea majibu ya serikali kutokana na uchambuzi wa kamati. Tano, kuwasilisha bungeni taarifa kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo uliofanywa na kamati, kutoa maoni na mapendekezo ili bunge liridhie kwa azimio la bunge kwa ajili ya utekelezaji wa serikali. Na sita, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa serikali tokanayo na maoni na mapendekezo ya taarifa ya kamati kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo kama ilivyoazimiwa na Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua hizo za utekelezaji wa majukumu ya kamati zimeelezwa katika kielezo chetu ambacho kimeambatanishwa kwenye taarifa rasmi, na naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya interest ya muda hatuwezi kusoma taarifa yote kwa urefu wake, lakini naomba Hansard iingize taarifa yote kwa mapana yake kama ilivyo. Kwa hiyo nasema kielezo namba 1 cha taarifa yetu kina maelezo yanayotoa muhtasari wa mchakato wa udhibiti wa kibunge wa sheria ndogo zilizowasilishwa mezani baada ya kutangazwa katika gazeti la serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nielezee kazi zilizotekelezwa kwa kipindi cha Januari 2017 hadi Januari 2018. Tekeleza kazi ya uchambuzi wa sheria ndogo mbalimbali 404 zilizowasilishwa bungeni na serikali. Sheria hizo ziliwekwa mezani katika mkutano wa 6, mkutano wa 7, mkutano wa 8 na mkutano wa 9 wa Bunge. Wakati wa uchambuzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati pamoja na mambo mengine muhimu ilitaka kujiridhisha sheria hizo ndogo hizo kama kwanza zinakiuka misingi ya katiba pamoja na haki za binadamu; pili, zimewekwa masharti yasiyoendana na uhalisia, yasiyotekelezeka; tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama zina kasoro za kiuhariri na kiuandishi, na au nne, zinakinzana na sheria mama au sheria nyingine za nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutimiza dhana ya udhibiti wa kibunge kwa mamlaka zilizokasimiwa kutunga sheria ndogo, katika kipindi hicho kamati pia ilipokea taarifa ya sheria kuhusu utekelezaji wa mapendekezo yaliyotokana na uchambuzi wa kamati kuhusu jumla ya sheria ndogo 173 zilizowasilishwa katika mkutano wa 6 na wa 7 wa Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya uchambuzi wa sheria ndogo zilizowekwa mezani katika mkutano wa 6 na mkutano wa 7 wa Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 14 Septemba mwaka 2017 kamati iliwasilisha mbele ya bunge lako tukufu taarifa ya uchambuzi wa sheria ndogo 173 zilizowasilishwa katika mkutano wa 6 na mkutano wa 7 wa Bunge. Taarifa hiyo ya uchambuzi iliainisha kuwa katika mkutano wa 6 wa Bunge serikali iliwasilisha sheria ndogo 48, ambapo kati ya hizo sheria ndogo 8 zilibainika kuwa na dosari mbalimbali au kuhitaji ufafanuzi kutoka katika mamlaka zilizohusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya uchambuzi yalidhihirisha kuwa kati ya sheria hizo kati ya sheria ndogo 125 zilizowasilishwa katika mkutano wa 7 wa Bunge, sheria 70 zilikuwa na dosari mbalimbali au kuhitaji ufafanuzi kutoka mamlaka zilizohusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kulikumbusha bunge lako tukufu dosari mbalimbali zilizobainishwa katika baadhi ya sheria ndogo, na dosari hizo ni kama ifuatavyo kwa ujumla wake. Moja, baadhi ya sheria hizo ndogo ambazo ziliwasilishwa kwenye kamati yetu zilibainika kuwa zinakiuka misingi ya katiba pamoja na haki za binadamu, zimeweka masharti yasiyoendana na uhalisia na yasiyotekelezeka. Lakini pia ziko baadhi zinaonyesha kwamba kuna kasoro za kiuandishi, ikiwemo kukosea rejea kifungu cha sheria mama kinachotoa madaraka ya kutungwa kwake, kukosea rejea kifungu ndani ya sheria ndogo kinachotoa mamlaka ya kutungwa jedwali ndani ya sheria ndogo hiyo, dosari za kiuandishi wa majedwali pamoja na makosa mengine ya kiuchapaji na kiuandishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na taarifa ya kamati iliyowasilishwa bungeni, Bunge lilipitisha maazimio kwa kila dosari iliyoainishwa hapo juu na kuitaja serikali iwasilishe taarifa na kuitaka serikali iwasilishe taarifa kuhusu utekelezaji wa mapendekezo ya kamati.
ikiwemo marekebisho yaliyofanyika katika sheria ndogo hizo. Bunge lilitoa muda wa serikali ili iwasilishe taarifa hiyo kwenye kamati ya sheria ndogo kabla ya mkutano wa 9 wa Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa mapendekezo ya kamati yaliyotokana na uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 6 na mkutano wa 7 wa Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili, ili kuliwezesha Bunge kufuatilia ipasavyo na kudhibiti utungaji wa sheria ndogo, kamati ilipokea taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu baadhi ya sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 6 na wa 7 wa Bunge. Taarifa hiyo ya serikali ilijumuisha sheria ndogo 77 zenye jumla ya hoja 201 zilizojitokeza wakati wa uchambuzi. Aidha, kamati ilijulishwa hatua za utekelezaji wa marekebisho ya sheria ndogo 75. Naomba kuliarifu bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwa kamati ilibaini kwamba mapendekezo muhimu ya kurekebisha sheria ndogo mbili ambazo ni the Tanganyika Law Society Elections Regulations za mwaka 2016 zilizochapishwa katika Government Notice namba 332 chini ya Wizara ya Katiba na Sheria na sheria ndogo za ushuru za Halmashauri ya Mji wa Nanyamba zilizochapishwa katika gazeti la serikali namba 125 chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI 2011 2017 hayajazingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa kutekeleza maazimio ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yako inaipongeza serikali kwa kutekeleza maazimio ya bunge lako tukufu. Taarifa ya serikali imeonyesha kuwa hoja zote za uchambuzi wa sheria ndogo 77 zilizowasilishwa bungeni katika mkutano wa 6 na 7 wa bunge zimejibiwa ipasavyo kwa zaidi ya asilimia 97. Pamoja na pongezi hizo, kamati inaendelea kuishauri serikali kutekeleza maazimio ya bunge kuhusu marekebisho ya sheria ndogo mbili nilizozitaja katika taarifa hii. Uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 8 wa bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkutano wa 8 wa bunge, serikali iliwasilisha mezani jumla ya sheria ndogo 141 na kati ya hizo sheria ndogo zenye hoja ni sheria ndogo 56, kwa uwiano kwamba sheria ndogo 21 ni marekebisho mbalimbali yaliyotokana na mapendekezo yaliyotolewa na kamati katika mkutano wa pili wa bunge, na sheria ndogo 35 zina hoja mbalimbali au kuhitaji maelezo kutoka kwa mawaziri wenye dhamana na sheria ndogo hizo. Hoja zilizobainika katika uchambuzi ni kwanza, sheria ndogo kukiuka misingi ya katiba pamoja na haki za binadamu. Pili, sheria ndogo kuwa kinyume na masharti ya sheria nyingine za nchi. Tatu, sheria ndogo kuwa na vifungu na majedwali ambayo hayaendani na maudhui ya sheria ndogo husika, na sheria ndogo kunakili vifungu vya sheria ndogo za maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu sheria ndogo husika kwenda kinyume na masharti ya sheria nyingine za nchi, tulichokibaini Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba katika uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 8 wa Bunge, kamati ilibaini baadhi ya sheria ndogo kwenda kinyume na masharti ya sheria nyingine za nchi. Kwa mfano, ni kanuni ya 18 ya sheria ndogo za The Surface and Marine Transport Regulatory Authority Act ya mwaka 2017 iliyotungwa chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano inampa wajibu wa lazima wakala wa Clearing and Forwarding kuwajibika kwa kosa linalofanywa na mwajiriwa ambalo linapelekea kuvunja masharti ya sheria ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, masharti ya kanuni hii hayazingatii misingi ya sheria ya madhara, yani vicarious liability, ambapo mwajiri hapaswi kuwajibika kwa makosa yanayofanywa na mwajiriwa ambayo yametendwa pasipo ridhaa na ridhaa ya mwajiri wake au wakati akiwa anatekeleza kazi za mwajiri wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri kuwa kanuni hii ifanyiwe marekebisho kwa kuondoa wajibu wa lazima kama inavyosomeka sasa na kuweka masharti ambayo yatazingatia vigezo vilivyowekwa kwa mujibu wa misingi ya sheria ya madhara ili kuamua iwapo mwajiri anahusika na kosa lililotendwa na mwajiriwa au la. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu sheria ndogo kuwa na vifungu na majedwali ambayo hayaendani na maudhui ya sheria ndogo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili kamati ilibaini kuwa baadhi ya sheria ndogo hazizingatii masharti bora ya uandishi. Kwa mfano, kifungu cha 16 cha sheria ndogo za usafi wa hifadhi ya mazingira za halmashauri ya mji wa Nzega za mwaka 2017 iliyotungwa chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI kina maudhui ambayo hayaendani na sheria ndogo hii kwa kuwa kifungu kinazungumzia kuhusu usafi na hifadhi ya ziwa Tanganyika, ziwa ambalo kimsingi halipo katika halmashauri ya wilaya Nzega, badala yake linapatikana katika mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu huu wa kunakili sheria ndogo umeendelea kuleta changamoto kwa kuwa makosa ambayo yanapatikana katika sheria ndogo moja yanahamishiwa katika sheria ndogo ya halmashauri nyingine. Kamati inashauri dosari zilizobainika katika sheria ndogo hii zirekebishwe ili kukidhi masharti ya uandishi mzuri wa sheria ndogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano wa sheria ndogo ambayo ina maudhui yasiyoendana na sheria ndogo yenyewe ni kanuni ya The Petroleum Refinery Operations Rules za mwaka 2017 iliyotungwa chini ya Wizara ya Nishati. Jedwali la kwanza na la pili la kanuni hizi, majedwali ya kwanza na ya pili ya kanuni hizi yamerejea kanuni ambazo si za kanuni hizi na pia hazijakamilika. Kamati inashauri kuwa majedwali yote yaliyobainika kuwa na dosari yafanyiwe marekebisho na kuainisha vifungu sahihi vinavyoyaanzisha. Halikadhalika marekebisho yafanywe ili kuweka majedwali ambayo yanatokana na sheria ndogo husika ili kukidhi matakwa ya kifungu cha 25 kifungu kidogo cha pili cha sheria ndogo cha sheria ya tafsiri sura ya kwanza inayoelekeza kuwa majedwali yote yanakuwa ni sehemu ya sheria ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu sheria ndogo kuwa na makosa ya uchapaji, uandishi na kurejea vifungu visivyo sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano wa sheria ndogo zenye dosari hii ni kanuni za kudumu za halmashauri ya wilaya Nzega za mwaka 2017 zilizotungwa chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Uchambuzi umeonyesha kuwa jedwali la kanuni hizi limerejea kuanzishwa chini ya kanuni ya 42(3) ambayo haipo katika sheria hizo. Kamati ilibaini kuwa kanuni sahihi ilipaswa kurejewa kwa ajili ya kuanzisha jedwali hili ni kanuni ya 44 kanuni ndogo ya 3. Dosari nyingine iliyobainika katika sheria hiyo ndogo ni kuweka masuala ya aina tofauti katika jedwali moja iliyoanzishwa chini ya kanuni ya 42(3). Mfano wa masuala hayo ni kuhusu hadidu za rejea za kamati za kudumu za halmashauri zinazoanzishwa chini ya kanuni ya 42(3) ya kanuni hizi. Kimsingi, hadidu za rejea ni suala linalojitegemea na linazungumziwa chini ya kanuni ya 43, hivyo kanuni hizi zinapaswa kuwa na jedwali lingine linalozungumzia hadidu za rejea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 9 wa Bunge. Katika eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkutano wa 9 wa Bunge, serikali iliwasilisha bungeni kwa kuweka mezani jumla ya sheria ndogo 90. Uchambuzi umeonyesha kuwa sheria ndogo 46 kati ya 90 zilizowasilishwa zimebainika kuwa na hoja mbalimbali au kuhitaji maelezo kutoka kwa mawaziri wenye dhamana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ndogo zenye dosari zimebainishwa katika jedwali ambalo ni kiambatanisho namba 2, na dosari hizo kwa ujumla wake zinaonyesha kwamba kama nilivyokuja kuelezea Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba baadhi yake zinakiuka misingi ya katiba pamoja na haki za binadamu, kuwa na makosa ya kiuandishi ya kiuchapaji, kutoainisha kifungu cha sheria mama kinachotoa mamlaka ya kuanzishwa kwa sheria hizo, kutofanya rejea sahihi ya vifungu vinavyoanzisha majedwali au majedwali kutoendana na maudhui ya sheria ndogo husika, kuwa na baadhi ya vifungu visivyokuwa na maelezo ya pembeni, yani marginal notes, au kuwa na maelezo ya pembeni hizo marginal notes yasiyohusu maudhui ya kifungu husika, na kwa kweli nyingine zinatoa tafsiri za maneno ambayo hayajitoshelezi au haziendani na tafsiri zilizokwisha kutolewa na sheria mama. Dosari hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimeainishwa kuanzia ibara ya 243 hadi ibara ya 244 ya taarifa hii zinazohusu sheria ndogo kukiuka misingi ya katiba na haki za binadamu. Lakini maelezo yetu yameendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuhusu sheria ndogo kuwa na makosa ya kiuandishi na kiuchapaji. Taarifa yetu inaelezea kwa kina haya makosa yamejitokeza katika halmashauri zipi na maeneo mamlaka zipi. Pia swala la sheria ndogo kutofanya rejea sahihi ya vifungu vilivyoanzishwa majedwali na majedwali kutoendana na maudhui ya sheria ndogo pia tumeeleza kwa kina katika taarifa yetu. Lakini pia sheria ndogo kuwa na baadhi ya vifungu visivyokuwa na marginal notes au kuwa na marginal notes zenye maudhui yasiyoendana na maudhui ya kifungu husika, pia taarifa yetu kwa pamoja kabisa imezamia kwa undani na waheshimiwa wabunge wanayo fursa ya kusoma na kupata undani wake. Na hata hili la sheria ndogo kutoa tafsiri ya maneno ambayo hayajitoshelezi au haiendani na tafsiri zilizokwisha kutolewa na sheria mama, na eneo pia ni maeneo ambayo kimsingi yana maelezo ya kina ya kutosha kwenye taarifa yetu ambayo yapo kwenye kitabu ambacho naamini ofisi ya katibu wa bunge inaendelea kukigawa kwa ajili ya mjadala. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu maoni na mapendekezo ya kamati yetu, na nianze na utekelezaji wa maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa majibu ya baadhi ya mawaziri kuhusu hoja na dosari zilizobainika katika baadhi ya sheria ndogo yamejaa ahadi za utekelezaji unaochukua muda mrefu, wakati sheria ndogo zenye dosari zikiendelea kutumika kinyume na matarajio ya Bunge linapokasimu madaraka ya kutunga sheria kwa mamlaka hizo, na kwa kuwa kuendelea kutumika kwa baadhi ya sheria hizo zenye dosari kunasababisha madhara makubwa kwa wananchi kiuchumi na katika haki zao za msingi, jambo ambalo linaweza kusababisha Bunge kufanya marekebisho ya sheria ndogo hizo likiona ulazima kufanya hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 38 cha sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza. Kwa hiyo basi, Tunaliomba bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka za serikali zilizokasimiwa madaraka ya kutunga sheria ndogo ambazo kamati imebaini kuwa zina dosari zifanye marekebisho yaliyopendekezwa haraka na kutangaza katika gazeti la serikali kabla ya mkutano wa 11 wa Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yako pia inaendelea kuhusu uwasilishaji wa sheria ndogo bungeni kwamba kwa kuwa kifungu cha 38 cha sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza kimeweka sharti la kuweka mezani bungeni sheria ndogo zilizotangazwa katika gazeti rasmi la serikali ndani ya siku 6 za vikao vya bunge baada ya kutangazwa. Kwa hiyo basi, serikali tunaomba ihakikishe kwamba inawasilisha kwa wakati katika mkutano wa bunge sheria ndogo zote zilizochapishwa tangu kikao cha mwisho cha mkutano wa bunge uliopita ili kuliwezesha bunge kutekeleza majukumu yake kikamilifu na kuepusha mgogoro wa kiutendaji wa sheria ndogo. Kuhusu uhariri wa sheria ndogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashauri kwamba kwa kuwa imebainika kwamba sheria ndogo nyingi zilizowasilishwa mezani zina makosa mengi ambayo yanaashiria kukosekana kwa umakini na uhariri wa kutosha kuondoa makosa hayo, na kwa kuwa makosa hayo yanaweza kuleta changamoto ya kimaudhui na kiutekelezaji wa sheria ndogo au baadhi ya vifungu vya sheria ndogo husika. Kwa hiyo basi, bunge tunaliomba liazimie kwamba ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na hasa kitengo cha mwandishi mkuu wa sheria CBD pamoja na idara za serikali kwa maana ya wizara mbalimbali husika kuendelea kufanya uhariri wa kutosha katika sheria ndogo zote zilizotungwa na mamlaka zilizokasimiwa jukumu la utungaji wa sheria ndogo ili kuondoa dosari mbalimbali za kiuandishi na kimaudhui zilizojitokeza kabla ya sheria ndogo hizo kuchapishwa katika gazeti la serikali. Na kuhusu vifungu vinavyokiuka masharti ya katiba ya sheria mama na sheria nyingine za nchi, tunashauri kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa baadhi ya sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 8 na mkutano wa 9 wa Bunge zilibainika kuwa na vifungu vinavyokiuka masharti ya katiba, sheria mama na sheria nyingine za nchi kinyume na masharti ya kifungu cha 36(1) cha sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza. Hivyo basi, sisi kama kamati tunaiomba Bunge liazimie kwamba kwanza, sheria ndogo zote zilizobainika kuwa na dosari hizo kama zilivyoorodheshwa katika jedwali la uchambuzi lililoambatishwa katika taarifa hii zirekebishwe kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Na pili, serikali iwasilishe taarifa kuhusu utekelezaji wa maoni na mapendekezo ya kamati pamoja na marekebisho yaliyofanywa katika sheria ndogo hizo kabla ya vikao vya kamati kuelekea mkutano wa 11 wa Bunge. Kuhusu dosari za uandishi na uchapaji katika baadhi ya majedwali, fomu na vifungu vinavyoanzisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yetu inashauri kwamba kwa kuwa wakati wa uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 8 na mkutano wa 9 wa Bunge, kamati ilibaini baadhi ya sheria ndogo zina dosari za uandishi na uchapaji katika baadhi ya majedwali, fomu na vifungu vinavyoyaanzisha majedwali hayo. Basi sisi kama kamati tunashauri kwamba sheria ndogo, tunaliomba Bunge liazimie kwamba sheria ndogo zote zilizobainika kuwa na dosari za kiuandishi na kiuchapaji katika majedwali na fomu kama zilivyoorodheshwa katika taarifa ya kamati na zile zilizoainishwa katika jedwali la uchambuzi lililoambatishwa katika taarifa hii zirekebishwe kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Na pili, serikali iwasilishe taarifa kuhusu utekelezaji wa maoni na mapendekezo ya kamati pamoja na marekebisho yaliyofanywa katika sheria ndogo hizo kabla ya vikao vya kamati kuelekea mkutano wa 11 wa Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu dosari ya kunakili vifungu vya sheria ndogo za maeneo mengine, tunashauri kwamba kamati, kwa vile kamati ilibaini kwamba baadhi ya sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 8 na mkutano wa 9 wa Bunge zina dosari ya kunakili vifungu vya sheria ndogo za maeneo mengine ambayo hayaendani na maudhui ya sheria ndogo za maeneo yao, basi tunaliomba Bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine tena liazimie kwamba kwanza, serikali ifanye marekebisho katika sheria ndogo zote zenye vifungu vilivyonakiliwa katika sheria ndogo za maeneo mengine na ambavyo haviendani na maeneo yake. Lakini pili, Bunge pia liazimie kwamba serikali iwasilishe taarifa kuhusu utekelezaji wa maoni na mapendekezo ya kamati pamoja na marekebisho yaliyofanywa katika sheria ndogo hizo kabla ya vikao vya kamati kuelekea mkutano wa 11. Na kuhusu dosari ya kutoa tafsiri za baadhi ya maneno bila kufanya rejea, na kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yetu inashauri kwamba kwa kuwa kamati ilibaini kwamba baadhi ya sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 8 na mkutano wa 9 wa Bunge zina dosari ya kutoa tafsiri za baadhi ya maneno bila kufanya rejea maneno hayo yaliyokwisha kutafsiriwa katika sheria mama husika, basi tunaliomba Bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti liazimie kwamba serikali ifanye marekebisho katika sheria ndogo zote zenye tafsiri ambazo hazijafanya rejea ya tafsiri inayotolewa katika sheria mama husika kama zilivyoainishwa katika taarifa na jedwali la uchambuzi ulioambatanishwa, na pia serikali iwasilishe taarifa kuhusu utekelezaji wa maoni na mapendekezo ya kamati pamoja na marekebisho yaliyofanywa katika sheria ndogo hizo kabla ya vikao vya Bunge, kabla ya vikao vya kamati kuelekea mkutano wa 11 wa Bunge. Napenda kutumia fursa hii ikiwa ni sehemu ya hitimisho kwa niaba yako kutoa shukrani kabisa kwa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nyewe wenye viti wa Bunge letu tukufu kwa kuiwezesha kamati hii kutekeleza wajibu wake kwa ufanisi katika kipindi cha Januari 2017 hadi Januari 2018. Hii ni pamoja na kuweka utaratibu wa kuchambua na kuwasilisha taarifa za kamati ya sheria ndogo katika bunge lako tukufu. Ni matumaini yangu kwamba utaratibu huu utakuwa endelevu kwa kuzingatia ukweli kwamba sheria ndogo ni sehemu ya sheria za nchi yetu na zinagusa maisha ya siku hadi siku ya wananchi wengi, kwani sheria ndogo zenye dosari zinapoendelea kutumika zina madhara makubwa kwa walengwa wa sheria hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya pekee kabisa, kwa niaba yako tena kwa mara nyingine, tunajua kwamba unawashukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya sheria ndogo kwa kazi kubwa na nzuri ya kuchambua bila kuchoka sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 6, mkutano wa 7, mkutano wa 8 na mkutano wa 9 wa Bunge na hatimaye kufanikisha maandalizi ya taarifa hii ya mwaka. Kwa kuwa kamati za Bunge zinamaliza muda wake, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, najua unatumia fursa hii kutushukuru kwa dhati kwa ushirikiano sisi wajumbe wenzako kwenye kipindi chote cha uhai wa kamati yetu, lakini pia unatutakia heri na uwajibikaji mwema katika kamati tutakazopangiwa. Lakini niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ambavyo sisi wajumbe wa kamati tumependezeshwa na tumependa kufanyia kazi eneo hili, tunauomba uongozi wa Bunge uendelee kutafakari ombi letu la wajumbe wa kamati ya sheria ndogo, wakati kamati zinaundwa tubaki kama tulivyo. Kwa heshima kubwa, naomba majina ya wajumbe wa kamati hii na watumishi waendelee kutambuliwa kama ambao tumewasikia kwenye taarifa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikimalizia kwa dakika moja, naomba kwa moyo wa dhati kabisa kama ambavyo nawasilisha kwa niaba yako kuwashukuru Mheshimiwa Jenista Mhagama, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu kwa uratibu ambao umeiwezesha kamati kwa kipindi cha Januari 2017 hadi sasa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Hii ni pamoja na kuwasilisha bungeni kwa wakati magazeti ya serikali pamoja na viambatisho vyake na hivyo kurahisisha utekelezaji wa kamati hii. Aidha, ni washukuru mawaziri na manaibu waziri wote ambao walipata nafasi ya kufika kwenye kamati yetu na kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile tunashukuru na tunatoa salamu zetu za dhati kabisa za shukrani kwa ofisi ya Bunge chini ya uongozi mahiri wa ndugu Stephen Kagaigai, katibu wa Bunge, kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake. Aidha, pia tunawashukuru mkurugenzi wa kamati ndugu Athman Hussein akisaidiwa na ndugu Angelina Sanga, mkurugenzi msaidizi, kwa usimamizi mzuri wa shughuli za kamati. Mwisho lakini si kwa muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawashukuru makatibu wetu ndugu Yohana Kirumbi, ndugu Angela Shekifu, ndugu Mkuta Masoli, ndugu Sansaus Kagisa na ndugu Chacha Nyakega wakisaidiwa na ndugu Paul Chima kwa kuratibu vyema shughuli za kamati hadi kukamilika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana kwa muda wote ambao tumeshirikiana na wabunge wengine wote kwa ujumla wake wakitusaidia kutushauri na tukishirikiana nao kuboresha sheria ndogo ambazo sehemu ya sheria mama. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine tena nasema asante sana kwa kunipa fursa hii kwa niaba yako, lakini kwa hapa nilipofikia naomba kutoa hoja. Asante sana.
Asante, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa Kamati ya Sheria Ndogo. Tunaendelea. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Mwenyekiti mwenyewe, Mheshimiwa Mchengerwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa taarifa yangu itasomwa na miaka 100 ijayo na vizazi vijavyo, ninaomba kuondoa maneno ambayo si maagizo ya kamati yangu. Ukurasa wa 4 yako maneno yanayozungumza kwamba kamati ilitembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa Wizara ya Katiba na Sheria. Kamati yangu haijawahi kwenda kutembelea mradi wowote ulio chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pia haijawahi kushiriki kwenye shughuli yoyote iliyo chini ya Mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo naomba eneo hili lisiwe liondolewe kwenye kumbu rasmi za Bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwanza kabisa napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia afya njema na kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako hili tukufu kwa ajili ya kuwasilisha taarifa ya mwaka ya kamati hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni taarifa yangu ya mwisho ya kamati kwa kipindi cha miaka miwili na nusu ya kuanza kwa uhai wa bunge hili. Kwa kuzingatia hilo, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wajumbe wa kamati kwa kujitoa kwao na kufanya kazi kwa weledi na ufanisi katika kuhakikisha kwamba kamati inatekeleza majukumu yake kwa wakati na ubora unaotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kusoma taarifa hii, napenda kumpongeza sana Dr. Adelardus Kilangi kwa kuteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali na ndugu Paul Ngwembe kwa kuteuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwanasheria mkuu wa serikali ni kiungo muhimu sana kati ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria na serikali kwa ujumla, na hivyo tunawatakia utumishi uliotukuka katika dhamana kubwa waliopewa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 117 kanuni ndogo ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari mwaka 2016, kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria ina wajibu wa kuwasilisha taarifa ya mwaka ya shughuli zake kwa madhumuni ya kujadiliwa katika mkutano wa mwisho kabla ya mkutano wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii inaelezea shughuli zilizotekelezwa na kamati kwa kipindi cha Januari 2017 hadi Januari 2018 na imegawanyika katika sehemu kuu nne kama zifuatazo. Sehemu ya kwanza inatoa maelezo ya jumla kuhusu majukumu ya kamati na shughuli zilizotekelezwa, na sehemu ya pili inahusu uchambuzi na matokeo ya utekelezaji wa majukumu ya kamati, na sehemu ya tatu inabainisha maoni na mapendekezo ya kamati, na sehemu ya nne ni hitimisho la taarifa. Majukumu ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hii inasimamia wizara tatu ambazo ni ofisi ya makamu wa rais muungano, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, na wizara ya katiba na sheria. Majukumu ya kamati hii katika kusimamia na kuishauri serikali ni majukumu ya kikatiba, kisheria na kikanuni, na yanajumuisha kushughulikia bajeti za wizara inayosimamia, miswada na mikataba ya kimataifa na kujadili taarifa za utekelezaji wa majukumu ya wizara na taasisi inayosimamia. Njia nne, njia na mbinu zilizotumika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutekeleza majukumu yake kwa weledi na ufanisi, kamati ilitumia njia na mbinu mbalimbali kama vile kupokea, kujadili na kuchambua taarifa za utekelezaji wa wizara na taasisi inayosimamia, kupokea maoni ya wadau, kufanya ziara na ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kualika na kupokea maoni ya wadau na kupokea mafunzo mbalimbali kuwajengea uwezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari 2017 hadi Januari 2018, kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria imetekeleza shughuli zifuatazo. Kwanza ni kutembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukidhi matakwa ya kanuni ya 98 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo Januari 2016 kuhusu kamati za kisekta kutembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha unaoisha, kamati hii ilitembelea na kukagua miradi ya maendeleo iliyo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi ya Makamu wa Rais iliyopo Unguja, Pemba na Dar es Salaam. Kamati pia ilitembelea miradi ya ukuzaji wa masoko ya mitaji ya vijijini, yani MIVAF, ulioko Dakawa, Morogoro, na miradi ya kiwanda cha sukari cha Mkulanzi uliopo wilayani Mvomero, Morogoro, tarehe 18 mwezi Novemba mwaka 2017. Mbili ni kuchambua miswada ya sheria na mikataba ya kimataifa inayopendekezwa kuridhiwa na Bunge iliyo chini ya wizara inayosimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 84 kanuni ndogo ya kwanza ikisomwa pamoja na nyongeza ya 8 ya 7 ndogo 1 b ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari mwaka 2016, katika kipindi kinachotolewa taarifa, kamati yangu ilishughulikia miswada ya sheria 9 na maazimio mawili ya kimataifa kama ifuatavyo. Miswada 6 ya sheria za marekebisho ya sheria mbalimbali, yani miscellaneous amendment, na pili ni sheria ya utoaji ya huduma ya misaada ya kisheria ya mwaka 2017, yani Legal Aid Act 2017. Tatu ni maazimio mawili ya Bunge kuhusu mkataba wa vitambulisho vya mabaharia namba 185 wa mwaka 2003, yani Seafarers Identity Documents Convention Revised of 203, na mkataba wa kimataifa wa kazi za ubaharia wa shirika la kazi duniani wa mwaka 2006, yani Maritime Labour Convention of 206. Na nne ni kamati kwa kushirikiana na kamati zingine nne za kisekta ilichambua na kujadili miswada miwili ya sheria kuhusu sheria ya mapitio ya majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya maliasili na nchi ya nchi wa mwaka 2017, yani the Natural Wealth and Resources Contracts Review and the Renegotiation of Unconscionable Terms Bill of 2017, na sheria ya mamlaka ya nchi kuhusiana na umiliki wa maliasili wa mwaka 2017, yani the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Bill of 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilichambua kwa weledi na umakini miswada na maazimio hayo kwa kuwasilisha maoni na ushauri wake katika bunge lako tukufu, ambayo yote iliridhiwa na kupitishwa na bunge lako tukufu kuwa sheria za nchi hii. Kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji wa wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilipokea na kujadili taarifa za utekelezaji wa majukumu ya wizara inayosimamia pamoja na taasisi zake. Taarifa hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Moja, taarifa ya Wizara ya Mambo ya Katiba na Sheria kuhusu utekelezaji wa majukumu yake na taasisi zilizo chini yake kama ilivyoorodheshwa katika taarifa ya kamati. Na pili, taarifa ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu kuhusu utekelezaji wa majukumu ya ofisi pamoja na taasisi zilizo chini kama zilivyotajwa katika taarifa yangu. Lengo la kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji za wizara na taasisi zake ilikuwa ni kutekeleza jukumu lililo chini ya ibara 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2007. Baada ya kujadili taarifa hizo, kamati ilibaini masuala mbalimbali ambayo yanafafanuliwa katika sehemu ya pili ya taarifa hii. Kuchambua taarifa ya wizara kuhusu utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 16/17 na makadirio ya mapato ya matumizi kwa mwaka wa fedha 17/18. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 98 kanuni ndogo ya pili ikisomwa pamoja na nyongeza ya 8 kifungu cha 7 kifungu ndogo cha kwanza a kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, kamati ilichambua taarifa za utekelezaji wa bajeti za wizara inayosimamia kwa mwaka wa fedha 16/17 na kufanya ulinganisho wa makadirio na mapato ya matumizi kwa wizara hizo kwa mwaka wa fedha 17/18. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya uchambuzi uliofanywa na kamati yanaelezewa kwa kina katika sehemu ya pili ya taarifa hii. Sehemu ya pili ni uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji wa majukumu ya kamati. Maelezo ya jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuainisha majukumu ya kamati na shughuli zilizotekelezwa na kamati kwa kipindi cha Januari 2017 hadi Januari 2018, naomba sasa nitoe taarifa kuhusu masuala mbalimbali ambayo kamati imeyabaini wakati ikitekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala yanayoelezewa taarifa ni kwamba kamati imebaini kuwa ni changamoto ambayo zinahitaji kupewa umuhimu wa kipekee ili kuziwezesha kamati, wizara na taasisi zake kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, hivyo kuleta tija kwa taifa. Masuala hayo ni pamoja na: moja, ushiriki wa wadau katika utungwaji wa sheria; mbili, upatikanaji wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo; na tatu ni ufinyu na ukomo wa bajeti kwa taasisi zote ambazo kamati inazisimamia; na nne ni ufinyu wa muda wa kamati kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo; na tano ni usimamizi sahihi wa matumizi ya fedha za umma; na sita ni semina na mafunzo; saba usimamizi wa utoaji haki nchini; na nane ni changamoto za ukosefu wa ajira kwa vijana; na tisa ni ujenzi wa mazingira wezeshi kwa watu wenye ulemavu. Matokeo ya uchambuzi wa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kutoa maelezo kuhusu matokeo ya uchambuzi wa kamati kwenye masuala yaliyoainishwa hapo juu. Ushiriki wa wadau katika utungwaji wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi kinachotolewa taarifa, kamati ilichambua na kujadili miswada mitatu ya kisekta, maazimio mawili na miswada sita ya sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali. Jumla ya sheria zote zilizochambuliwa na kujadiliwa na kamati, zikiwemo sheria zilizomo katika miswada ya marekebisho ya sheria mbalimbali, ni sheria 41. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa uchambuzi, kamati ilibaini changamoto ya wizara au taasisi husika kutowashirikisha wadau wa marekebisho yanayofanyika. Kwa mfano, katika mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2016, kamati ambao ulisomwa bungeni kwa mara ya pili na mara ya tatu mwezi Februari 2017, kamati ilibaini kuwa wadau wa sekta ya usafirishaji wa mafuta hawakushirikishwa vya kutosha katika marekebisho yaliyokusudiwa kufanywa katika sheria ya tozo na barabara na mafuta sura ya 220. Katika mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2017 ambao ulisomwa kwa mara ya pili na mara ya tatu bungeni mwezi Septemba mwaka 2017, kamati ilibaini kwamba wadau wa sekta ya usafirishaji hawakushirikishwa vya kutosha katika marekebisho yaliyokusudiwa kufanywa katika sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini, yani SUMATRA sura ya 413. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Julai mwaka 2017 kamati ilijadili na kuchambua mswada wa sheria ya marekebisho mbalimbali namba 4 mwaka 2017. Mswada huu ulifanya marekebisho makubwa katika sheria ya madini sura ya 123, yani the Mining Act Cap 123, pamoja na sheria nyingine zilizoguswa na marekebisho hayo. Katika uchambuzi wa mswada huu kwa kutumia kanuni ya 84 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari mwaka 2016, kamati iliwaalika wadau mbalimbali zaidi ya 40 kutoka taasisi za serikali na asasi za kiraia, taasisi za kidini na wawakilishi kutoka sekta binafsi na hasa makampuni ya mafuta na gesi ambao walifika kwenye kamati kutoa maoni yao kuhusu mswada huu. Ushiriki wa wadau wengi katika mswada huu ulikuwa ni mfano mzuri wa namna ambao wadau wanatakiwa kushirikishwa kwa wingi kwa vya kutosha katika uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mswada huu pamoja na mambo mengine, kamati ilipitisha marekebisho mbalimbali yanayoleta tija katika sekta ya madini kama vile kuundwa kwa tume ya madini na kuongeza wigo wa ushiriki wa wananchi katika utoaji huduma mbalimbali kutoka migodi, yani local content. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajibu wa kuwashirikisha wadau katika mchakato wa kutunga au kurekebisha sheria yoyote ni wajibu wa kikatiba, na kwa mujibu wa ibara ya 8 D na ibara 21 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Jukumu hili pia ni jukumu la kikanuni kwa mujibu wa kanuni ya 84 kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 117 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari ya mwaka 2016. Hivyo ni jukumu la kila wizara au taasisi ya serikali inayokusudia kuwa na mswada au marekebisho ya sheria yoyote kuwashirikisha wadau wakuu katika mswada huo au marekebisho yanayokusudiwa kabla ya mswada au sheria husika kusomwa bungeni kwa mara ya kwanza. Upatikanaji wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilizingatia masharti ya kanuni ya 98 kanuni ndogo ya kwanza na kufanya ziara za ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha 16/17 kwa wizara na taasisi inayosimamia. Kamati ilitembelea mradi namba 4494 wa MIVAF uliopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu huko Unguja, Pemba, jengo la ofisi ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora lililopo Pemba na miradi iliyo chini ya ofisi ya Makamu wa Rais iliyopo Pemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ziara hiyo kamati ilibaini kuwa miradi mingi iliyotengewa fedha haitekelezwa ipasavyo kutokana na fedha ndogo kutolewa. Kwa mfano, ukarabati wa ofisi ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Pemba ilichukua zaidi ya miaka 5 tangu mwaka wa fedha 2011-12 kukamilika kutokana na kutengewa fedha kidogo kwa ajili ya ukarabati. Hata hivyo, kufika katika mwaka wa fedha 2016-17 tume ilitenga fedha ya kutosha kukamilisha ukarabati wa ofisi hii ambao umegharimu shilingi milioni 40 mpaka kukamilika kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo miradi ya maendeleo ambayo haikupokea fedha kabisa mpaka mwezi Machi 2017. Kamati inafanya uchambuzi, wakati kamati inafanya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya wizara, kwa mfano mradi 4945 mfuko wa maendeleo ya vijana na mradi namba 6577 mradi wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ambao ipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya MIVAF iliyopo Pemba na Unguja imekuwa ikitekelezeka kwa ufanisi mkubwa kwa sababu ufadhili kutoka Benki ya Maendeleo Afrika, African Development Bank pamoja na Shirika la Kimataifa la Maendeleo ya Kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu miradi ya MIVAF iliyoko Pemba, Unguja na sehemu mbalimbali hapa nchini, kamati ilishauri serikali kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo Afrika na Shirika la Kimataifa la Maendeleo ya Kilimo kukamilisha mchakato wa makubaliano ya awamu ya pili ya uendelezaji na utekelezaji wa miradi hii katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ufinyu na ukomo wa bajeti kwa taasisi ambazo kamati inaisimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilifanya uchambuzi wa kina wa taarifa ya bajeti ya mwaka wa fedha 2016/17 kwa mafungu 14 ya wizara na taasisi inayosimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilifanya uchambuzi wa bajeti ya wizara na taasisi hizi na kulishauri bunge lako tukufu kuzipitisha bajeti zake pamoja na changamoto zilizoonekana katika kila taasisi. Kwa mfano, katika uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora fungu namba 55 kwa mwaka wa fedha 2015/16 na makadirio ya mapato na matumizi ya tume kwa mwaka wa fedha 2016/2017, kamati ilibaini kwamba tume imekuwa ikitengewa fedha kidogo sana katika kila bajeti kwa zaidi ya miaka mitatu mfululizo, hivyo kuathiri utekelezaji wa majukumu yake. Kwa mwaka wa fedha 2015/16 tume iliidhinishiwa na bunge lako tukufu kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 578 na laki 3 na elfu 38, lakini ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 571 na laki 887 na 401 ambayo ni sawa na asilimia 46.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilifanya jitihada za kutosha ili bajeti ya tume iongezwe kwa kupeleka ombi katika kamati ya bunge ya bajeti kwa lengo la kushawishi serikali kuongeza bajeti ya tume. Hata hivyo, jitihada hizi hazikufanikiwa katika mwaka wa fedha 16/17 kutokana na ukomo wa bajeti. Hivyo serikali iliahidi kulifanyia kazi suala hili katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016/2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa kutimiza ahadi yake katika mwaka wa fedha 16/17 kwa kuongeza bajeti ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa fedha za matumizi mengineyo OC katika shilingi ambayo ni shilingi milioni 994 laki 5 14 na 14 elfu. Katika mwaka wa fedha 16/17 shilingi bilioni 1 milioni 566 na elfu 80 katika mwaka wa fedha 2016/17. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 57. Mheshimiwa Mwenyekiti. Ufinyu wa muda wa kamati kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 98 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge inazitaka kamati za kisekta kutembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha unaoisha. Jukumu hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio hisani, ni jukumu la kikanuni. Ufinyu wa muda unakwamisha utekelezaji wa kanuni hii. Kamati ya Katiba na Sheria inasimamia ofisi ya Makamu wa Rais Muungano ambao ni mradi, ina miradi Unguja na Pemba.
Siku za kanuni za kukagua miradi ya maendeleo ni siku 7 tu, ambao kiuhalisia hazitoshi kukagua miradi ya maendeleo kwa ufanisi Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na ufinyu wa muda wa ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kamati ilifanikiwa kutembelea miradi ya maendeleo michache sana katika kipindi cha Januari 17 na 18. Usimamizi sahihi wa matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Katiba na Sheria inasimamia pia sekta ya kazi na ajira ambayo ndani yake kuna baadhi ya mifuko ya hifadhi ya jamii kama mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii wa NSSF na mfuko wa taifa wa mfuko wa fidia wafanyakazi yani WCF. Katika taarifa za kamati kuhusu utekelezaji wa bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 15/16 na mwaka wa fedha 16/17 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 16/17 na 17/18 ambao zilisomwa mwezi wa Aprili 2016 na 2017, kamati ilishauri serikali kufuatilia kwa karibu na kuchukua hatua kali za kinidhamu kwa watendaji wote wa NSSF waliohusika na tuhuma mbalimbali za ubadhirifu wa fedha za umma, Benki Kuu ya Tanzania, Mamlaka ya Usimamizi wa Sekta ya Hifadhi ya Jamii yani SSRA, pamoja na mamlaka nyingine za kiuchunguzi wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya tano imejipambanua katika kubana matumizi na kuziba mianya yote ya rushwa na ubadhirifu wa fedha za umma. Ni muhimu kwa mifuko yote ya hifadhi ya jamii kutumia na kuwekeza fedha za wananchi zilizowekwa katika mifuko hiyo kwa namna iliyo na tija kwa wanachama wake na katika uendelevu wa uimara wa kifedha wa mifuko husika, yani financial sustainability and liquidity of funds. Kwa namna ya kipekee, kamati inaipongeza serikali kwanza kwa kuunda bodi mpya ya NSSF na pili inaipongeza bodi mpya ya NSSF kwa kuchukua hatua stahiki ya kuwasimamisha kazi wafanyakazi wote wa NSSF ambao wametajwa katika tuhuma hizo tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2017 katika kikao chake cha kawaida cha 72 cha bodi ya NSSF. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema watumishi wa sekta ya hifadhi ya jamii kutambua kwamba wamepewa dhamana kubwa ya kusimamia vizuri fedha za wanachama na wanapaswa kuibeba dhamana hii kwa uangalifu mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hii kwa miaka miwili mfululizo ilishauri serikali kutazama uwezekano wa kuunganisha mifuko ya hifadhi ya jamii ili kuwa na sekta ya hifadhi ya jamii iliyo na mifuko michache na inayoweza kuwafikia wafanyakazi wengi kwa ufasihi, usahihi na ufanisi zaidi. Tunapenda kwa mara nyingine tena kupongeza serikali hii sikivu ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kufanyia kazi ushauri huu wa kamati na kuunganisha mifuko hii kupitia miswada ya kuanzisha mifuko ya hifadhi ya jamii kwa watumishi wa sekta ya umma kwa mwaka 2017, yani Public Services Social Security Fund Bill of 2017, ambao tayari umesomwa kwa mara ya pili na ya tatu na kupitishwa mbele ya bunge lako hii tukufu kuwa sheria ya nchi yetu hii. Semina na mafunzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari 2017 mpaka Januari 2018 kamati ilipatiwa semina ya mafunzo kutoka taasisi na asasi mbalimbali za kiraia kwa ajili ya kujenga uelewa wa masuala mbalimbali ya kisheria. Kamati inashukuru sana taasisi zote ambazo zimetoa mafunzo kwa kamati katika kipindi chote ambacho mafunzo katika kipindi hiki, na naomba majina yote yaingie kwenye Hansard kama yalivyo kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mafunzo yaliyotolewa, wajumbe wamejengewa uwezo kuhusu mafunzo mbalimbali ya kisheria, utatuzi wa kero za Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kati ya maeneo muhimu ambayo kamati hii inashughulika nayo ni kuhakikisha kwamba kero za Muungano zinatatuliwa kwa wakati. Kamati ilikutana na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia masuala ya Muungano tarehe 2 mwezi Novemba 17 hapa Dodoma na kupokea taarifa ya utekelezaji kutoka kamati muhimu maalum ya kutatua kero za Muungano iliyoundwa na wataalamu mbalimbali kutoka sekta ya Muungano Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kamati hii maalum iliundwa toka mwaka 2006 kwa lengo la kuhakikisha kwamba kero za Muungano zinapunguzwa na kutatuliwa kabisa ili wananchi wa pande zote mbili waendelee kufurahia matunda ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo kero ambazo ofisi ya Makamu wa Rais inatakiwa kuendelea kuzitatua kupitia kamati hii maalum ili kuendelea kudumisha Muungano. Kwa mfano, ajira kwa watumishi wa Zanzibar na katika taasisi za Muungano, ushirikiano wa Zanzibar na taasisi za nje, uwezo wa Zanzibar, wa serikali ya Zanzibar kukopa ndani na nje ya nchi, ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, mgawanyo wa mapato na kodi ya misaada ya wafanyakazi wa Zanzibar kuendelea kutozwa kodi mara mbili, utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia na usajili wa vyombo vya moto. Kero hizi zote zinaendelea kutatuliwa na serikali zote mbili na jitihada kubwa zimefanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba kero hizi zinapungua. Usimamizi na utoaji wa haki nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kati ya majukumu ya Wizara ya Mambo ya Katiba na Sheria ni kusimamia haki na mfumo wa utoaji haki. Eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado limekuwa na changamoto nyingi hapa Tanzania kama vile ufinyu wa bajeti na mrundikano wa kesi mahakamani. Kutokana na ufinyu wa bajeti kumekuwa na uhaba mkubwa wa mahakimu na majaji na rasilimali watu katika kusimamia utoaji haki Tanzania. Kwa mfano, 2016 pekee mahakama ya Tanzania ulikuwa na jumla ya mashauri 335,624. Kama hakuna ubunifu wa mipango mikakati ya kupunguza wingi wa mashauri, kitaalamu haki za watu wengi zitaathirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mrundikano wa kesi kuanzia katika mahakama za mwanzo hadi mahakama ya rufaa Tanzania bado ni kubwa sana. Kwa mfano, katika mahakama ya rufaa Tanzania kwa muda wa miaka 6 mfululizo idadi ya majaji imebakia kuwa ni 15 tu, lakini idadi ya mashauri ya mwaka imekuwa ikiongezeka siku hadi siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inapongeza sana uamuzi wa mahakama ya rufaa Tanzania wa tarehe 2 mwezi Februari 2018 kwa kumuondolea mkurugenzi wa mashtaka yani DPP mamlaka ya kuzuia dhamana ya mshtakiwa bila kulazimika kutoa sababu chini ya kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai. Katika hukumu hiyo, katika kesi ya rufaa ya mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya mwanaharakati wa haki za binadamu Jeremia Mtobesya, mahakama ya rufaa imesema kwamba kifungu hiki ni kinyume na ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni batili. Kifungu hiki kimekuwa ni kikwazo kikubwa katika kusimamia haki za watuhumiwa wengi, na uamuzi huu wa mahakama ya rufaa ni wa kupongezwa sana. Changamoto za ukosefu wa ajira kwa vijana. Mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushiriki wa wadau katika utungwaji wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, haki ya wananchi kushiriki katika shughuli za serikali ni haki ya kikatiba. Ushiriki huo ni matakwa ya kikanuni na matakwa pia ya kanuni za kudumu za Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutowashirikisha wananchi katika utungwaji wa sheria kunaondoa uhalali wa sheria hizo. Hivyo basi, kamati inaishauri wizara na taasisi zote za serikali zinazotunga na zinazokusudia kurekebisha sheria zao kuwashirikisha kwa kina wadau wote wanaoguswa na sheria zote kabla na baada ya na kusomwa bungeni kwa mara ya kwanza. Upatikanaji wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya maendeleo ni muhimu kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Na kwa kuwa utekelezaji wa miradi hii unategemea upatikanaji wa fedha kutoka hazina, na kwa kuwa kutolewa kwa fedha miradi ya maendeleo ni wakati kunaathiri utekelezaji wa miradi husika. Hivyo basi, kamati inatoa ushauri zifuatazo. Serikali itoe fedha kwa wakati ili kutekeleza miradi ya maendeleo iliyo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi ya Makamu wa Rais pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria. Lakini pia serikali itoe kipaumbele kwa miradi ya maendeleo ambayo imekuwa ikipokea fedha chache chache siku zote, hususan mfuko wa maendeleo wa vijana na mfuko wa taifa wa uwekezaji wa wananchi kiuchumi, ufinyu wa ukomo wa bajeti na taasisi ambazo kamati inaisimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufanisi wa taasisi yoyote unategemea kiwango cha fedha kilichoidhinishwa na Bunge. Kwa kuwa kiwango cha utekelezaji wa majukumu ya taasisi zote unategemea sana kiasi cha fedha kilichotolewa, na kwa kuwa uhaba wa fedha unaathiri utekelezaji wa majukumu ya taasisi hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri serikali kutenga fedha ya kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya taasisi inayosimamia na kamati katika mwaka wa fedha 18/19 na kutoa fedha zilizoidhinishwa na Bunge kwa taasisi hizo katika nusu ya pili ya utekelezaji wa bajeti wa mwaka wa fedha 17/18. Ufinyu wa muda wa kamati kutembelea na ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukaguzi wa miradi ya maendeleo ni jukumu la msingi kwa kamati zote za kisekta. Kwa kuwa muda uliopo wa ukaguzi wa miradi ya maendeleo hautoshi kwa kamati za kisekta kufanya ukaguzi wa miradi hii kwa ufanisi unaotakiwa. Hivyo basi, kamati inaishauri kamati za kisekta zote zipewe muda wa kutosha kwa ukaguzi wa miradi ya maendeleo katika kalenda ya shughuli za Bunge ili kujiridhisha na utekelezaji wa bajeti ya serikali katika mradi wa maendeleo uliotengewa fedha katika mwaka wa fedha husika. Semina na mafunzo ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, bisho ya sheria mbalimbali ambazo zinagusa karibu wizara zote mtambuka. Mafunzo ni muhimu kwa waheshimiwa wabunge ili kupanua wigo wa uelewa katika mambo mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji bora wa majukumu yao. Elimu haina mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaishauri kwamba wizara, ofisi na taasisi zote zinazosimamiwa na kamati hii kuendelea kutoa mafunzo mbalimbali ya kisekta ili kujenga uwezo wa kamati. Ofisi ya Bunge iendelee kuratibu kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati kwa kuandaa mafunzo maalum ya kamati ndani na nje ya nchi. Utatuzi wa kero za Muungano. Kumekuwepo pia kero mbalimbali za Muungano toka kuanzishwa kwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Mheshimiwa Mwenyekiti, jitihada mbalimbali zimechukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutatua kero mbalimbali za Muungano. Hivyo kamati inaishauri ofisi ya Makamu wa Rais Muungano kupitia tume ya pamoja ya kutatua kero za Muungano kuendelea kutatua kero mbalimbali za Muungano na kuhakikisha kwamba wananchi wa pande zote mbili wanatumia na kufaidi na fursa mbalimbali zilizotokana na Muungano huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, napenda kukushukuru wewe, napenda kumshukuru Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wenyeviti wote wa Bunge Kwa ushirikiano mkubwa waliotoa kwa kamati yangu katika kutekeleza majukumu wa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru waheshimiwa mawaziri wote na watendaji wote wakuu wa wizara na taasisi ambazo kamati inaisimamia kwa ushirikiano wao katika kutekeleza majukumu ya kamati kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Shukrani za pekee zimwendee Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa January Makamba mbunge, na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi mbunge, manaibu mawaziri wote, Mheshimiwa Mwenyekiti, naibu waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Anthony Mavunde, Mheshimiwa Ikupa pamoja na Mheshimiwa Kangi Lugola, naibu waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, pamoja na makatibu wakuu wote wa wizara hizi. Kamati pia inamshukuru kwa namna ya kipekee aliyekuwa naibu waziri Ofisi ya Waziri Mkuu aliyeshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu Mheshimiwa Dr. Abdalla Possi, ambaye kwa sasa ni balozi wa Tanzania nchini Ujerumani, ambaye alifanya kazi nzuri sana na kamati wakati wa utumishi akiwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha napenda kuwashukuru sana aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa George Masaju na naibu mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Mdemu, ambao walitoa ushirikiano mkubwa sana katika kamati kipindi chote cha utumishi wao katika ofisi hiyo. Kamati inawapongeza sana kwa kuteuliwa kwao kuwa majaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania na inawatakia utumishi uliotukuka katika mhimili wa mahakama. Kamati inawashukuru sana wanasheria wote, waandishi wa sheria chini ya ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria yani CPD, ambao wametoa mshirikiano mkubwa kwa kamati wakati wa uchambuzi wa miswada mbalimbali. Vile vile napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mshauri mkuu wa mambo ya sheria ofisi ya Bunge pamoja na wanasheria wote wa ofisi hiyo walioshiriki katika shughuli za uchambuzi wa miswada kwenye kamati ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nitumie nafasi hii kutambua mchango wa wadau mbalimbali waliofika mbele ya kamati yao. Kutokana na muda sitawataja, lakini nitaomba orodha yao ingie mbele katika Hansard ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kwa mara nyingine nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kwa kufanya kazi nzuri na kwa umakini na uzalendo wa hali ya juu katika kutekeleza kufanikisha majukumu ya kamati, kuisimamia na kuishauri serikali. Ninaomba majina yao yote Mheshimiwa Mwenyekiti yaingie katika kumbukumbu rasmi za taarifa za Bunge, yani Hansard, kama ambavyo nimeziorodhesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu wake, napenda kuishukuru sekretarieti yote ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa katibu wetu wa Bunge ndugu Stephen Kigaigai kwa ushirikiano wao kwa kufanikisha shughuli za kamati. Idara ya taarifa rasmi za Bunge, mkurugenzi wa idara rasmi kamati za Bunge ndugu Asumani Huseni, mkurugenzi msaidizi ndugu Angelina Sanga, katibu wa kamati ndugu Danford Mpelumbe ambaye amekuwa kiungo mkubwa wa kamati hii, msaidizi wa kamati ndugu Rahel Masima kwa umakini na weledi wao katika kufanikisha kazi za kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kueleza kwa kina shughuli zilizotekelezwa na kamati yangu, uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji wa shughuli hizo, maoni na mapendekezo ya kamati, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako sasa tukufu lipokee na kuikubali taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria pamoja na maoni na mapendekezo yaliyomo katika taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha, lakini pia naomba yale yote ambayo sijayasoma yaingie katika kumbukumbu rasmi za bunge lako tukufu. Asante sana.
Wa hoja.
Naomba kutoa hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria. Tunaendelea, lakini kabla sijamwita mwenyekiti, niongeze kwa mamlaka nilionayo, niongeze muda usiozidi dakika 30 ili tuweze kutendea haki haya yaliyo mbele yetu. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Jason Rweikiza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ifuatayo ni taarifa ya shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa kwa kipindi cha kuanzia Januari 2017 hadi Januari 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 117 fasila 15 ya kanuni za kudumu za Bunge tarehe 2016, naomba kuwasilisha mbele ya Bunge lako tukufu taarifa ya mwaka ya shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa kwa kipindi cha kuanzia Januari 17 hadi Januari 18. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taarifa nzima ingie kwenye kumbukumbu za Hansard kwa sababu sitasoma yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli zilizotekelezwa: ziara za ukaguzi wa miradi ya maendeleo kwa mwaka 2016 na 17. Miradi iliyotembelewa ni ambayo ilitengewa fedha katika mwaka wa fedha 16/17 na ilitekelezwa katika mikoa ya Tanga, Morogoro, Njombe, Iringa na Mbeya, na ni ile iliyopo katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kuchambua taarifa kuhusu utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2016/17 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 17/18. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilichambua taarifa ya utekelezaji wa ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora na Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 16/17. Kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari 17 hadi Januari 18, kamati ilipokea na kujadili taarifa mbalimbali za utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya Rais. Kushiriki semina mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa kamati walipata fursa ya kushiriki katika semina mbalimbali zilizoandaliwa na ofisi ya Bunge, wizara na taasisi zilizo chini ya ofisi ya Rais na TARURA na taasisi binafsi ya MVIWATA. Matokeo ya uchambuzi. Ukaguzi wa miradi ya maendeleo. A. Mkurabita. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu unaandaa na kusimamia mfuko wa kitaifa wa umiliki na urasimishaji na uendeshaji wa biashara unaotambulika na kukubalika kisheria nchini, na hivyo kuwawezesha wanyonge kurasimisha mali zao, ardhi na biashara ili kuwawezesha kujikwamua kiuchumi. Aidha, mpango huu umekuwa ukihamasisha na kuchangia ujenzi wa masijara za ardhi katika vijiji na mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha mpango huu umekuwa ukihamasisha na kuchangia ujenzi wa masijara za ardhi katika vijiji na mitaa na kuwawezesha uhifadhi madhubuti na salama wa nyaraka, hati za hakimiliki za kimila na nyaraka nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilitembelea jumla ya maeneo 11 katika mikoa ya Dodoma, Morogoro, Tanga, Njombe na Mbeya. Baadhi ya maeneo hayo ni mitaa ya Tuelewane na Kihonda B katika mkoa wa Morogoro, ambapo Mkurabita imeweza kupimwa kwa jumla ya viwanja 822 na ramani zake kuidhinishwa na mkurugenzi wa upimaji rasilimali na ramani wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. 32 sawa na asilimia 16 zilikuwa zimetolewa kwa wananchi na nyingine zilikuwa zinaendelea kuandaliwa. Vile vile katika mkoa wa Njombe mpango huo umewezesha kupimwa kwa jumla ya viwanja 1635 kati ya na hati 730 sawa na asilimia 45 ziliandaliwa na kukabidhiwa kwa wananchi na vijiji vya Joshoni, Melinze, Mpechi, Nazareti, Idundilaga na mtaa wa Kambarage. Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji cha Pwaga kilichopo kwa wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma kimefanikiwa kwa kiwango kikubwa kutokana na urasimishaji wa ardhi uliotekelezwa na Mkurabita. Katika kijiji hicho jumla ya mashamba 1277 yamepimwa na hati 1031 sawa na asilimia 81 zimeandaliwa na kukabidhiwa kwa wananchi. Aidha, mpango huu umegharamia ujenzi wa masijara ya ardhi katika kijiji hicho kwa kutoa shilingi milioni 32. Katika maeneo ambayo kamati ilifanikiwa kukagua utekelezaji wa Mkurabita, ilibainika kwamba baadhi ya wananchi wameweza kutumia urasimishwaji wa maeneo ya biashara kujikwamua kiuchumi. Wananchi hao wametumia hati za hakimiliki za kimila kama dhamana katika benki na taasisi za fedha na hivyo kupata mikopo. Mfano, wanufaika wanne katika halmashauri ya wilaya ya Njombe wamefanikiwa kukopa kati ya shilingi milioni 50 hadi 500 kwa kutumia hati hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri serikali kuhakikisha inawezesha mpango huu kutekelezwa nchi nzima, kwani unaweza kusaidia kuondoa migogoro ya ardhi nchini pamoja na kuwainua wananchi kiuchumi kwa haraka kutokana na kutumia hati za hakimiliki za kimila kama dhamana katika benki na taasisi za fedha. Aidha, serikali ifanyie kazi changamoto ya baadhi ya benki na taasisi za kifedha kukataa kupokea hati za hakimiliki za kimila kama dhamana ya mikopo. Mfuko wa Rais wa Kujitegemea PTF. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu ya msingi ya mfuko huu ni kutoa mikopo, ushauri na mafunzo ya kibiashara kwa wajasiriamali wadogo wadogo na wakati nchini. Kamati ilikagua utekelezaji wa mfuko huu kwa kutembelea vikundi 6 katika mikoa ya Njombe na Morogoro ambavyo vinajishughulisha na ufundi wa magari na uchomeleaji vyuma, ukamuaji wa mafuta, ufugaji, ususi na ufumaji, uzoaji taka na uokaji wa mikate. Kwa ujumla, vikundi hivyo ambavyo vinaundwa na wanachama wasiopungua 5 kila kimoja vimepewa jumla ya shilingi milioni 32 na laki 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko huu umekuwa ni mkombozi kwa baadhi ya vijana na wanawake, kwani umewawezesha kupata mitaji na kujiajiri. Mfano mzuri ni kikundi cha Mwale Cleaners ambacho ni kati ya vikundi 6.
ambacho ni kati ya vikundi sita ambao ni wahitimu wa chuo kikuu walioamua kutosubiria ajira za maofisini wakaamua kujiingiza katika ujasiriamali. Kikundi hicho kilianza kwa kuchukua mkopo wa shilingi milioni 2.5 na hadi sasa kimefikia hatua kuchukua mkopo wa shilingi milioni 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Mfuko huu uko katika awamu ya tatu ambayo imejikita katika kuzisaidia kaya maskini na kuzipatia ruzuku ya fedha ili ziweze kuboresha maisha kwa kupata chakula, kuwezesha watoto kuhudhuria shuleni pamoja na kliniki kwa wale walio chini ya umri wa miaka 5. Taarifa ya utekelezaji imeonyesha kuwa hadi sasa takriban Watanzania milioni 5,900,000 wameandikishwa ili wanufaike na utaratibu huu, na kumekuwa na mafanikio makubwa ya watoto wanaotoka katika kaya maskini kuhudhuria shuleni na kliniki. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maeneo sita ambayo kamati ilitembelea kwenye mikoa ya Morogoro, Tanga, Mbeya, Njombe na Iringa, imebainika kwamba jumla ya kaya 753 zimenufaika katika awamu ya malipo 11 kwa kupokea jumla ya shilingi milioni 216.8. Utaratibu wa ruzuku kwa kaya maskini umekuwa na mafanikio makubwa kutokana na kuwawezesha walengwa kuboresha maisha kwa kumudu kupata milo miwili kwa siku na kuwezesha watoto kuhudhuria shuleni na kliniki. Vile vile, baadhi ya wanufaika wametumia sehemu ya ruzuku kuanzisha miradi mbalimbali ya kiuchumi kama vile kilimo, ufugaji wa biashara na biashara na hivyo kujiongezea uwezo wa kipato. Chuo cha Utumishi wa Umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chuo cha Utumishi wa Umma kilianzishwa kwa lengo la kutoa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu katika fani za uongozi, management ya utawala, kutoa ushauri wa kitaalamu, kufanya utafiti na kutoa machapisho ya kitaalamu katika utumishi wa umma. Chuo hiki ambacho ni nguzo muhimu ya mafunzo ya kiutumishi kwa watumishi wa umma, hasa kwa kuzingatia kwamba hakuna taasisi nyingine inayotoa mafunzo ya aina hiyo, ina jumla ya kampasi sita katika nchi, maeneo mbalimbali nchini. Mradi wa miji ya kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatekelezwa katika mikoa saba ambayo ni Arusha, Mwanza, Mbeya, Tanga, Dodoma, Mtwara, Mikindani na Kigoma Ujiji. Kamati ilitembelea na kukagua utekelezaji wa miradi hii katika maeneo sita kwenye halmashauri za majiji ya Tanga na Mbeya, ambapo kwa ujumla wake yalitengewa jumla ya shilingi bilioni 8.04. Bodi ya Mfuko wa Barabara, Road Fund Board. Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi hii ilianzishwa mwaka 92 kwa lengo la kukarabati, kuboresha na kutengeneza barabara muhimu za mikoa, wilaya za miji na kutumia vyanzo vya ndani vya mapato kama vile tozo na ushuru katika matumizi ya barabara ya mafuta, leseni na usajili wa magari. Kamati ilitembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya barabara kwa gharama za Road Fund katika maeneo sita ya mkoa wa Tanga, Morogoro na Iringa. Miradi katika mikoa hiyo ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 12.4 kupitia akaunti maalum ya bodi ya mfuko wa barabara. Ukarabati na uendelezaji wa hospitali za mikoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu umekuwa ukilenga kukarabati na kuendeleza majengo ya hospitali za mikoa ili kuwezesha hospitali hizo kutoa huduma ya rufaa katika mikoa hiyo. Katika mikoa ya Tanga na Mbeya ambayo kamati ilitembelea ilibaini kwamba miradi huu ulitengewa shilingi bilioni 1.3. Mfuko wa uendelezaji wa vijana na wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilitembelea kwa lengo la kukagua utekelezaji wa mfuko wa maendeleo ya vijana na wanawake ambao unatokana na Local Government Own Source Projects. Mradi huu ulitengewa jumla ya shilingi milioni 460.6. Mradi unalenga kusaidia vikundi vya wanawake na vijana kupitia halmashauri kwa kutenga 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya jamii, maendeleo ya vijana na vijana na wanawake. Uchambuzi wa bajeti ya ofisi ya Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kukamilisha ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kamati ilijielekeza katika uchambuzi wa bajeti ya ofisi ya Rais. Maduhuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati ulibaini kwamba mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuli kwa fungu 56 ofisi ya Rais TAMISEMI haukuwa wa kuridhisha, kwani hadi kufikia mwezi Februari 2017 ni shilingi bilioni 4.8 tu kati ya bilioni 16.9 zilizokadiriwa ndio zilikuwa zimekusanywa. Kiwango hiki ikiwa ni sawa na asilimia 28 tu ya malengo yaliyokusudiwa. Fedha kutoka hazina. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uchambuzi kamati ilibaini kwamba mtiririko wa fedha kutoka hazina haukuwa mzuri kutokana na kukosa ulinganifu kati ya kiasi cha fedha kilichoidhinishwa na Bunge lako tukufu kwa mwaka huo na kiasi kilichotolewa na hazina. Kwa mfano, hadi kufikia Februari 2017 kiasi cha kilichotolewa na kwa ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi zake kwa ajili ya matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo ilikuwa shilingi bilioni 202.2 kati ya bilioni 354 zilizoidhinishwa. Kiasi hiki ni sawa na asilimia 57 ya fedha yote iliyoidhinishwa. Maoni ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi ulibaini kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI ilizingatia maoni ya kamati kwa kiwango cha kuridhisha kutokana na utekelezaji wa kikamilifu baadhi ya maoni na kuendelea na utekelezaji wa maoni mengine kati ya 15 yaliyotolewa na kamati. Mwenyekiti, ili kutekeleza malengo yaliyopangwa kwa mwaka huu wa fedha, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Tume ya Utumishi wa Walimu, mikoa na halmashauri ziliomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 6.6. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 4.5 zilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1.8 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwa upande wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, kamati ilifanya uchambuzi na mafungu husika. Upatikanaji wa fedha kutoka hazina. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ulibaini kwamba hakuna ulinganifu kati ya kiasi cha fedha kilichoidhinishwa na Bunge lako tukufu kwa mwaka wa fedha 16/17 na kiasi kilichotolewa. Kamati ilibaini kwamba fedha iliyoidhinishwa ilikuwa inatolewa kidogo kidogo kuliko ilivyokusudiwa. Makadirio ya mapato kwa mwaka wa fedha 17/18. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutekeleza malengo yake, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora iliomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 821.3. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 430 zilikuwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 390 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji. Utekelezaji wa agizo la serikali kuhamia Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, uamuzi wa serikali kutekeleza mpango wa kuhamia Dodoma ambao ulikuwepo kwa miaka mingi ulitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tarehe 25 Julai 2016. Utekelezaji wake ambao umegawanyika katika awamu nne ulianza kutekelezwa Julai 2017 na uko katika awamu ya tatu hadi sasa. Mpango wa usambazaji maji safi na salama vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa usambazaji maji safi na salama vijijini unaotekelezwa chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI unalenga kuboresha huduma ya maji safi na salama vijijini na kuboresha mazingira. Malengo ya mpango huu ni kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa asilimia 85 kwa maeneo ya vijijini na asilimia 90 kwa maeneo ya mijini ifikapo mwaka 2020. Usimamizi wa mipango miji katika halmashauri za miji nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 16/17 Ofisi ya Rais TAMISEMI iliweza kuratibu na kufuatilia utekelezaji wa mradi wa programu mbalimbali pamoja na uandaaji wa mipango ya jumla ya uendeshaji ambayo inahusu uandaaji wa mipango kabambe ya mipango ya matumizi ya ardhi ya muda wa kati. Ili kuhakikisha kuwa usimamizi unatekelezwa na mpango wa anwani za makazi na postcode katika mwaka wa fedha 16/17, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ilizindua miongozo ya mpango wa anwani na posti za makazi na postcode pamoja na sheria ndogo za mfano za kusimamia utekelezaji wa mpango huo. Mpango huo utahusisha maeneo yaliyopangwa na yasiyopangwa isipokuwa maeneo hatarishi. Zoezi la kuondoa watumishi hewa na uhakiki wa vyeti katika hospitali za rufaa za mikoa, za wilaya, vituo vya afya na zahanati za umma. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha watumishi walioajiriwa wana sifa stahiki na za kuwa katika utumishi wa umma, serikali ya awamu ya tano iliamua kufanya uhakiki mkubwa ambao ulianza na hatua ya kubainisha mishahara hewa, kuondoa watumishi wasiokuwa na vyeti vya waliokuwa na vyeti vya kugushi kujipatia ajira na walioajiriwa kwa vyeti vya darasa la saba baada ya mwaka 2004 ambao hawakujiendeleza kupata elimu ya kidato cha 4. Uhakiki huo umeathiri sana sekta mbalimbali kutokana na kupoteza watumishi wengi kwa kuondolewa kazini. Miongoni mwa sekta hizo ni afya kwenye sekretariati za mikoa na halmashauri mbalimbali. Sekta hiyo ilipoteza jumla ya watumishi 3310 wa kada mbalimbali za afya kutokana na uhakiki wa vyeti hewa, na hivyo kuongeza upungufu kutoka asilimia 51 iliyokuwepo kabla ya uhakiki hadi asilimia 54.4 mara baada ya uhakiki. Upungufu wa wataalamu katika sekta hiyo ulifikia watumishi 57,788. Maoni na Bodi ya Mikopo ya Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, chombo hiki kilianzishwa mwaka 86 chini ya sheria ya fedha za serikali za mitaa ili kutekeleza miongoni mwa mambo mengine jukumu la kutoa mikopo kwa halmashauri nchini ili kuziwezesha kutekeleza miradi ya maendeleo na shughuli za kiuchumi kwa lengo la kuongeza mapato ya halmashauri. Hadi tarehe 30 Juni 2017 bodi ilikuwa imefanikiwa kutoa jumla ya mikopo 68 yenye thamani ya shilingi bilioni 9.7 tu Kwa halmashauri 54 kati ya halmashauri 185 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Wakala wa barabara vijijini TARURA, mijini na vijijini TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA itasaidia kukabiliana na changamoto zinazokabili miundombinu ya barabara katika maeneo ya vijijini na mijini. Pamoja na kwamba wakala hii itaendesha shughuli zake kwa kuzingatia sheria, lakini pia itakuwa inazingatia biashara. Hata hivyo, itazingatia ufanisi wa gharama na masuala mengine mtambuka ya kijamii kwa ajili ya maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi. Kwa kuwa wakala huu unatakiwa kisheria kupokea fedha kutoka mfuko mkuu wa hazina, kamati inashauri fedha hizo zipelekwe kwa wakati ili kutoathiri miradi ya wakala huo. Miradi ya sekta ya afya katika mwaka wa fedha 17/18, ujenzi wa hospitali za mikoa na wilaya na upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri 64 nchini hazina hospitali za wilaya, jambo ambalo linawanyima wananchi wa halmashauri hizo fursa ya kupata huduma ya afya za hospitali za wilaya na hivyo kulazimika kwenda katika wilaya jirani. Changamoto ya walimu na miundombinu ya kielimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya elimu ya msingi na sekondari ndiko watoto wa nchi hii wanakopata msingi wa elimu ya kujengewa uwezo wa kuendelea na taaluma nyingine. Sekta hiyo imekuwa ikikabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na upungufu wa walimu na miundombinu ya kielimu kama vile vyumba vya madarasa, nyumba za walimu na matundu ya vyoo. Kwa mantiki hiyo, ni lazima jamii itambue kwamba hatua ya serikali kuongeza uwekezaji katika elimu, kutekeleza mipango ya elimu msingi bure na kufanya ukarabati wa shule kongwe za sekondari za serikali nchini ni jambo lenye gharama kubwa sana. Hata hivyo, tutakubaliana wote kwamba manufaa yatokanayo na elimu ni sawa na tunda tamu kutoka kwenye mti wenye mizizi michungu. Tukubali kwamba taifa kukabili upungufu wa matundu ya vyoo ambao unatia aibu, upungufu wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu na hata upungufu wa walimu wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua na kupongeza hatua ya serikali kutoa fedha kwa ajili ya kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 750 ikiwa ni sehemu ya mchango wake wa shilingi bilioni 3 zilizoidhinishwa katika bajeti ya mwaka 2017/18. Hii ni ishara nzuri na ambayo itawapa moyo wafadhili wengine katika TASAF. Mkurabita, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kufanikisha utekelezaji wa shughuli za rasilimali nchini, Mkurabita inazijengea uwezo mamlaka za serikali za mitaa Tanzania bara na visiwani. Mapendekezo. Mpango wa usambazaji maji safi na maji salama vijijini. Kamati inashauri bunge liitake serikali kuhakikisha fedha zinazopangwa kwa ajili ya utekelezaji wa mpango huu zipatikane kwa kikamilifu na kwa wakati. Usimamizi wa mipango miji mjini. Kamati inalishauri bunge liitake serikali zipatie halmashauri wataalamu wa ardhi na fedha za kutosha ili iweze kutekeleza kikamilifu mpango huu. Zoezi la kuondoa watumishi hewa. Kamati inalishauri bunge litake serikali kukabiliana na upungufu huo kwa kuajiri watumishi wa afya wa kada mbalimbali katika hospitali za rufaa za mikoa, wilaya na vituo vingine vya afya. TARURA, ofisi na watumishi wa kutosha. Mpango wa mgao wa fedha kutoka bodi ya mfuko wa barabara, Road Fund. Kamati inashauri serikali kuharakisha mchakato wa kupitia kanuni formula ya mgao wa fedha za bodi ya mfuko wa barabara ili kuongeza mgao wa TARURA kutoka asilimia 30 na kupanda kidogo. Bodi ya mikopo ya serikali za mitaa. Kamati alishauri bunge kutaka serikali isimamie kikamilifu halmashauri ziweze kutoa michango yake katika mfuko huu. Changamoto ya miundombinu ya sekta ya elimu. Kamati alishauri bunge ilitaka serikali kuongeza bajeti kwa ajili ya kujenga miundombinu hiyo ya kielimu ili kuondoa changamoto iliyopo katika kuruhusu utoaji wa elimu bora. Hospitali za wilaya. Kamati inalishauri bunge ilitaka serikali kujenga hospitali katika wilaya 4 ambazo 64 ambazo hazina hospitali za wilaya. Watendaji wa serikali kwa muda mrefu. Kamati inashauri bunge kuitaka serikali ama kuwathibitisha watumishi ambao wamekaimu muda mrefu ama kuwaondoa wale ambao wana uwezo na kuajiri wale ambao wenye uwezo. TASAF, upungufu wa fedha kwa baadhi ya maeneo kutofikiwa. Kamati inalishauri bunge kutoka serikali itoe fedha za kutosha na kuhakikisha mpango huu wa kunusuru kaya maskini unafanikiwa. Watendaji wa halmashauri kusaidia kaya maskini. Kamati inashauri bunge kuitaka serikali kutumia maafisa mipango na maafisa maendeleo ya jamii katika halmashauri nchini kusaidia wananchi kutumia hela za TASAF vizuri. Mfuko wa Rais wa kujitegemea. Kamati inashauri bunge kutoka serikali kutenga bajeti ya kutosha kwa mfuko wa kujitegemea ili kuwezesha kuongezeka kiwango cha ufanisi cha mpango huu. Mpango wa kurasimisha wa Mkurabita. Kamati inalishauri Bunge kuitaka serikali kuongeza bajeti ya Mkurabita ili kufanikisha malengo yaliyowekwa. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa waheshimiwa mawaziri na manaibu wa mawaziri. Vile vile niwashukuru watendaji wote wa ofisi ya Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru kwa dhati wajumbe wa kamati kwa ushirikiano walionipatia katika kipindi chote cha uhai wa kamati hii. Weledi na ushirikiano wao umenisaidia sana katika kutimiza majukumu yetu kwa ufanisi mkubwa shughuli zake katika kipindi chote cha uhai wake. Kwa heshima kubwa, naomba majina yao na makatibu wao yaingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge Hansard. Kwa namna pekee nimshukuru sana katibu wa Bunge ndugu Steven Kagaigai kwa ushirikiano wake aliowezesha kamati kutekeleza majukumu yake. Vile vile nimshukuru ndugu Athmani Hussein, mkurugenzi na wasaidizi wake wote kwa kusimamia na kusaidia shughuli za Bunge za kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kueleza hayo kwa kina shughuli zilizotekelezwa na kamati, uchambuzi na matokeo ya utekelezaji wa shughuli hizo, maoni na maelekezo ya kamati, naomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu sasa liipokee na kuikubali taarifa hii ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa pamoja na maoni ya mapendekezo yaliyomo katika taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante mwenyekiti, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Hoja hizi tatu mtazijadili kwa pamoja jioni ya leo kwa muda huo huo, lakini leo kidogo itakuwa sio dakika 135, itakuwa dakika 90 tu. Mtawataja watakaoanza saa 11, watatu wa kwanza. Nitoe mwongozo au nisome miongozo ya Spika. Wa kwanza, mwongozo wa Spika ulioombwa na Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba mbunge kuhusu kutokuridhika na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa swali lake la nyongeza. Haikuwa majibu hayakutolewa na navyofahamu yalitolewa na naibu waziri wa mambo ya nje ya nchi na Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini nadhani tutalisahisha hilo. Kwenye maelezo ya ndani limekaa vizuri, lakini kwenye cover tutalisahisha hilo, maana hizi ni permanent records za Bunge. Waheshimiwa wabunge, katika kikao cha saba cha mkutano wa 10 cha tarehe 7 Februari 2018, Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba mbunge aliomba mwongozo wa Spika kwa kutumia kanuni 46 ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba mbunge hakuridhishwa na majibu yaliyotolewa kwa swali namba 96, hususan sehemu A na B za swali hilo. Katika mwongozo huo, Mheshimiwa Serukamba mbunge, pamoja na mambo mengine, alieleza kuwa jawabu lililotolewa linahusu feasibility study, upembuzi yakinifu ambao si utafiti. Mheshimiwa Serukamba mbunge alieleza kuwa, na nukuu, ameulizwa tafiti, anasema upembuzi yakinifu wa barabara. Upembuzi yakinifu wa barabara haujawahi kuwa utafiti, ni process ya kujenga barabara. Waheshimiwa wabunge, baada ya kupokea mwongozo huo, nilijibu kuwa nitatoa uamuzi hapo baadaye. Swali la msingi namba 96 liliulizwa na Mheshimiwa Daniel Nicodemus Nsanzugwanko mbunge, ambaye swali lake yeye mwenyewe hakuwepo. Swali lake liliulizwa na Mheshimiwa Balozi Kamala, Ambaye aliridhika na majibu yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Hivyo si sahihi kwa mbunge ambaye hakuuliza swali la msingi kudai kuwa majibu yaliyotolewa hayaridhishi, wakati mbunge mwenye swali ameridhika na majibu hayo. Waheshimiwa wabunge, hata hivyo, baada ya kupitia taarifa rasmi za Bunge Hansard, nimeridhika kuwa majibu ya naibu waziri kwa swali namba 96 sehemu ya A na B aliyotoa kwa usahihi. Katika majibu yake, naibu waziri alieleza kuwa taarifa za kitafiti hususan katika hatua za upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa miradi ya kikanda inayotekelezwa kwa pamoja ambayo ni mpango wa uendelezaji wa mtandao wa barabara na reli wa Afrika Mashariki, tafiti za kuandaa sera, mikakati na sheria. Pia nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinashirikiana katika tafiti za mbegu, madawa ya mimea na mifugo, usalama wa chakula na udhibiti wa magonjwa ya wanyama na mimea. Waheshimiwa Bunge, majibu hayo yanaridhisha kulingana na swali namba 99 lilivyoulizwa. Hakuna mahali popote ambapo naibu waziri alieleza kuhusu upembuzi yakinifu wa barabara kama ambavyo Mheshimiwa Peter Serukamba mbunge alivyoeleza katika mwongozo wake wa tarehe 8 Februari mwaka huu. Mwongozo wa pili uliombwa na Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul mbunge wa Manyara mjini kuhusu kutokuridhika na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa swali lake la nyongeza. Waheshimiwa wabunge, katika kikao cha saba cha mkutano wa 10 kilichofanyika tarehe 7 Februari mwaka huu, Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul mbunge aliomba mwongozo wa Spika baada ya kutoridhishwa na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa swali lake la nyongeza kutokana na majibu ya swali la msingi namba 86 la Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa mbunge. Waheshimiwa wabunge, bila hata kuingia kwa undani kujadili majibu yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa swali la nyongeza la Mheshimiwa Pauline Gekul mbunge, naomba niwarejeshe kwenye mwongozo wa Spika wa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka juzi kuhusu maswali ya nyongeza. Na hapa mnisikilize kuhusu maswali ya nyongeza. Wewe mwenye swali la msingi umeuliza, unataka sasa ujibiwe. Umeuliza maswali ya nyongeza. Mwongozo wa Spika ni kwamba kiti hakiwezi kujikita kuridhisha maswali ya nyongeza ya papo kwa papo kupata majibu ya ufasaha. Ni maswali ya msingi tu ambayo kiti kinaweza kuelekeza yajibiwe tena kwa usahihi. Hivyo ni mwongozo wa kiti kwamba Mheshimiwa Pauline Gekul mbunge kama hakuridhishwa na majibu ya naibu waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa swali lake la nyongeza, alete swali la msingi kuhusiana na swala hilo. Huo ndio mwongozo wa kiti ambao nimeutoa leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2018. Hiyo ndio kwa upande wa Mwongozo, majibu yangu. Sasa nimesema kwa leo, sababu ya muda, tumekula sana muda wetu kwa sababu ya miongozo mizuri tu na muhimu. Tutaanza na waheshimiwa wabunge wafuatao, na ni dakika tano tano, dakika tano tano, hakuna biashara ingine hapo. Tunaanza na Mheshimiwa Taska Mbogo, atafuatiwa na Mheshimiwa Amina Mollel na Mheshimiwa Daniel Edward Mtuka kwa mtiririko, wengine sasa watafuata. Tunafuata uwiano huo huo, watatu watakuwa Chadema, wawili watakuwa Kafu na 10 upande wa mkono wangu wa kulia. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, nasitisha shughuli za bunge kwa mchana huu hadi saa 11 jioni.